Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela and beside me nipo na mwanamuziki ambaye yuko anafanya vizuri sana kwenye entertainment. So unaweza ukajitambulisha?
Yeah. Kwa majina naitwa Bite Star, all the way from Gugumaga Music, ni msanii wa kizazi kipya.
Okay, karibu sana Bite Star Manara TV. Kwa nini ulichagua jina Bite Star?
Asante sana. Kwanza mwanzoni sikuwa naitwa Bite Star, mwanzoni nilikuwa naitwa Bite Boy. Na Bite Boy ilikuwa imetokana na namna ya aina ya muziki nilikuwa naofanya toka kipindi hiko. Kwa hiyo watu wakawa wanasema, "Ah, jamaa muziki wako kama unang'ata hivi, yani umekuja kung'ata watu," kwa wananiita Bite Boy.
So unang'ataje?
Yeah, kwa sababu nang'ata, kwa sababu aina ya muziki nilikuwa nimekuja nao, nilikuwa nimekuja na muziki fulani tofauti, nikiimba watu wananiambia unaimba tofauti sana yani. Unaimba tofauti sana yani. Kama umekuja kuwang'ata watu.
Okay.
Kwa hiyo ikawa Bite Boy, lakini baadaye ilivyoendaenda nikakutana na watu ambao wakabadilisha boy, wakaniambia kwa nini usijiite star?
Okay.
Kwa sababu namna ya muziki wako unaofanya unaonekana unafanya kistar kabisa.
Okay. Okay.
Ndio ikaja Bite Star.
Bite Star.
Yeah.
Okay, mtu akimzungumzia Bite Star anamzungumzia mtu wa aina gani?
Ukimzungumzia Bite Star unamzungumzia kijana mdogo ambaye anapenda sana muziki. Yaani kijana ambaye anapenda sana muziki, napenda sana kufanya production, napenda sana kuimba.
Okay.
Yeah. Hivyo ndio vitu ninavyopenda, ni muziki ndo sana sana.
Ilikuwaje kuwaje Bite Star akakutana na Ayo Laizer na imechukua muda gani mpaka ukakutana naye?
Kiukweli imenichukua muda mrefu na haikuwa kazi rahisi kwa sababu ukizungumzia Laizer unazungumzia moja kati ya maproducer wakubwa Tanzania ambao washafanya vitu vikubwa sana.
Okay. Yes.
Kwa hiyo mimi haikuwa rahisi kwangu kwa sababu nishamtafutaga sana sana sana, nishamtafutaga sana mpaka nikakataga tamaa.
Oh.
Nisham-DM sana. Brother, mimi msanii naimba lakini hazikuwahi kufunguliwa kwa sababu kama nilivyokuambia ni producer mkubwa, kwa hiyo wanakuwa wanatafutwa na watu wengi, wasanii wengi wanamtafuta.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo haikuwa rahisi mpaka siku ambayo alikujaga kusave namba yangu ndo akakutaga message hata za kipindi hiko kwamba kumbe ndo alikuwa ananitafutaga.
Wow. Okay.
Yeah.
Na ulijuaje kwamba Laizer ana label, music label yake? Maana I'm so sure kuna watu wengine hawajui.
Kiukweli mimi kwanza kama nilivyokuambia mimi ndo nilimtafuta Laizer.
Okay.
Nilipomtafuta sikupata nafasi. Baadaye alipokujaga kusikia kazi ambazo nishazitoaga ndo akaniita akaniambia, bwana kuna 1 2 3, mimi na yangu nahitaji nikusaini.
Ndio.
Mimi nikaona hakuna shida kwa sababu ni mtu ambaye toka muda mrefu nilikuwa natafuta sana nafasi ya kuwa kwake.
Okay.
Nikakubali moja kwa moja.
Sasa tunakuja hapo hapo, ilikuwaje kuwaje mpaka Ayo Laizer akakuamini mpaka akakuweka kwenye music label yake? Kwa sababu tunajua producer Ayo Laizer amefanya kazi na wasanii maarufu kama Diamond, Zuchu, Mbosso na wengine wengi. Ilikuwaje kuwaje mpaka akakuamini?
Kutokana na kazi.
Okay.
Yeah, alipenda kazi, nilishatoaga nakumbuka nyimbo hapo nilivyotoa nyimbo, kwa hiyo aliisikia akapenda namna ninavyoimba sound. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini hivi hivi isingekuwa rahisi mpaka kwanza alisikia kazi.
Okay.
Yeah.
So utofauti wako na wasanii wengine chipukizi unaweza ukazungumziaje?
Utofauti wangu mimi na wasanii wengine chipukizi ni aina ya muziki naofanya.
Ni aina gani ya muziki?
Yeah, mimi nimekuja na muziki fulani hivi. Kwa Watanzania wanasema ni mgumu, lakini mimi naamini kwamba mdogo mdogo tunasogea. Mimi nafanya muziki wa afro, pia vile nafanya bongo flavor, lakini nimebase sana kufanya muziki wa afro.
Yes. Afro.
Yeah.
Okay. So ndo maana alikuamini akasema ngoja nimchukue Bite Star.
Yeah, kwa hiyo na wasanii wengi wanafanya afro, sio kwamba tu kila msanii anayefanya afro ni mkali, hapana.
Ila labda una uniqueness kidogo.
Yeah. Kuna kitu cha tofauti ambacho alikisikia akaona anisaini.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna comment moja niliandika hapa ya mshabiki. Hiyo shabiki yako alisema one of your songs inaitwa Chukua.
Yeah.
Shabiki yako alisema Watanzania waduazi sana, yaani mtu kama huyu ana talent, nyimbo ya kimataifa, lakini watu wanashindwa kumsupport. Inakuwa ni nini? Labda wasanii au ambao ni maarufu wakubwa wanaogopa nafasi zao kuchukuliwa kwenye game au ni nini? Watu wanashindwa kuelewa.
Mimi nachofikiria kwamba hapa kwetu bado huo muziki haujapokelewa sana kiukubwa. Lakini tunajitahidi kufanya promotion, kufanya vitu tofauti tofauti, challenge.
Ili mradi watu waendelee kusikia na waendelee kupokea. Lakini sio kwamba watu hawasupport, wanasupport na mtu yoyote ana muziki mzuri unasikilizwa na mtu yoyote.
Ndio.
Yeah, mtu anaweza asielewe hata anachokiimba akapenda melody, akapenda beats. Yeah.
Lakini sasa huoni labda kwa style hiyo unaweza ukachelewa ku catch up na wenzako ambao wanapigania nafasi, maana naona wasanii wengine wanapigania kwenye amapiano, wanaenda na amapiano, wengine labda wanaenda na singeli, labda hujafikiria kuimba singeli au amapiano hivi?
Yeah. Mimi kwanza nafanya muziki wa aina yoyote.
Okay.
Yeah, nafanya kama nilivyokuambia, nafanya bongo flavor ama piano, nishaandikia hadi watu nyimbo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nafanya muziki wote, lakini kwenye huu muziki kama mfano mzuri Tyla. Tyla watu walikuwa wanamchukulia ni dada fulani hivi wa kawaida, anapenda sana kuimba, lakini sasa hizi unamuona Tyla anachukua mpaka na MTV Base, yeah, iko hivyo.
Yeah, Gram, MTV Base.
Kwa hiyo mimi naamini kwenye kufanya kazi nzuri tu basi. Watu wanasikiliza muziki.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa kwenye one of your videos nilipitia kwenye Instagram yako, niliona Zuchu ka comment kali, afu Laizer akamjibu.
Yeah.
Sasa mpaka sasa hivi kama Zuchu kweli amecomment kali, je, kuna collaborations zozote mmefanya? Kwa sababu at the end of the day nimeona pale kwenye comments watu wanauliza vipi collaboration, vipi da Zuchu umecomment kali, vipi collaboration?
Mimi napenda kuambia mashabiki zangu wategemee makubwa kutoka kwangu kwa sababu collaboration zipo na zinakuja na project ni nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Haujafanya collaboration yoyote mpaka sasa hivi?
Collaboration zipo, ziko ndani.
Kama nani na nani labda?
Siwezi nikasema lakini zipo. Watu ni maana kusema watu wategemee makubwa kutoka kwangu kwa sababu project zipo nyingi. Kila siku tunafanya production, kila siku. Mimi hapa niko kwa Laizer, mtu ambaye production ndo zinafanyikia kwake. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri tu. Yeah.
Sasa nilikuwa nauliza, sasa kama unasema collaboration zipo, unataka kusema tokea umeanza mziki wako hamna collaboration yoyote umefanya ambayo ishatoka before?
Ishawahi kutoka nyimbo before. Yeah, collaboration nakumbuka nilifanya na Watu Fresh.
Watu Fresh. Wimbo unaitwaje?
Wimbo wao uliokuwa unaitwa Isabella. Kitu kama hiko.
Isabella.
Yeah.
Alafu pia nimeona katika nyimbo zako unavyokuwa unazipa heading. Kuna nyingine inaitwa Celine Dion, nyingine hiyo Isabella.
Yeah.
Unakuwa unazingatia nini? Maana ni actually ni different kind of headings unazipa.
Yeah. Actually hiyo nyimbo sio ya kwangu, ilikuwa ni project yao. Kwa hiyo sikujua wao wamefikiria nini mpaka kuipa hiyo title, lakini mimi nilikuwa kama nimeshirikishwa tu. Yeah.
Na jina Celine Dion?
Celine Dion, hilo jina Celine Dion mimi mwenyewe nilipa na nilimpa kwa sababu, unajua kwa sababu gani nilitoa hilo jina? Kipindi naandika ile nyimbo na idea yake nilikuwa na assume kwamba nimekutana na msichana fulani hivi ambaye nimemfananisha na Celine Dion.
Celine Dion. Na huyo msichana ushawahi kukutana naye ama ni umewaza tu kichwani?
Hamna, nimewaza tu, ni idea tu.
Okay, swali lingine. So in short, kwenye music career unakuwaga na a lot of challenges. Ni challenges zipi mpaka sasa hivi ambavyo umekuwa ukipitia tokea umeanza, maana wewe ni msanii chipukizi?
Challenges ziko nyingi. Kwa sasa sisi wasanii wa changamoto bado tunaendelea kujitafuta, challenges ziko nyingi. Challenge mojawapo ni kukatishwa tamaa. Tuanza kufuatana, naambia kukatisha tamaa, wewe bora usifanye hivi, fanya hivi. Na wanasemaga miluzi mingi inapoteza mbwa. Kwa hiyo cha msingi ni kufocus tu kwenye kile ambacho wewe unakiona ni sahihi.
Okay.
Yeah.
Kwenye mziki wako pia nimeona watu wengi wanakufananisha na wasanii wa Nigeria. Kuna Raga, kuna mwingine anasema unaingia kwenye swaga za Victony, mwingine unaingia sana sana kwa Asake. Wewe unalionaje hilo kwanza?
Kufananishwa na mtu, mimi kwangu mimi naona sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu nimefananishwa na yule kwa sababu yule kashakuwa. Laiti kama mimi ningekabilia kutoka kabla ya Asake, watu wangesema Asake anaimba kama mimi. Lakini mimi kwangu naona ni kitu kizuri, sio kitu kibaya kufananishwa na mtu kwa sababu huyu ni mtu mkubwa, mtu mpaka kufikia hatua kufanisha na Asake, maana yake hujafanya kitu cha kawaida, amekuona pale.
Asake, yes. Je, wewe huoni kama labda hiyo ni tishio pia kwa wasanii wengine, mtu anaona comment, huyu kama Asake, huyu nikimpa chance atanipita huyu. Hujaona kama ni challenge?
Sijajua kama wao wanaichukulia hivyo, lakini mimi kwangu hiyo comment inanipa moyo na inanipa nguvu ya kufanya zaidi.
Okay, so Mpaka hivyo sasa hivi watu wanakufananisha na wasanii wa Nigeria. Je, kuna wa Nigeria ambao wamekutafuta wanataka collaborations? Kwa sababu naona wa Nigeria wengi wanaikubali, yani wanakubali ngoma zako.
Kusema kweli mimi ninatafutwa sana na Nigeria dada yangu. Ndio kama ningekuonyesha DM yangu, natafutwa sana na DM nyingi za Nigeria. Sio ma producer, sio wasanii, sio ma presenter. Kuna watu wengine mimi wanajua niko Nigeria, siko Tanzania. Kwa hiyo mtu anakutafuta, vipi bro, tunaweza tukafanya kipindi hapa Lagos huko. Kumbe mimi siko hata Nigeria, niko Tanzania. Kwa hiyo na DM nyingi na watu wengi wananitafuta sana Nigeria, producers, watu mbalimbali. Yeah.
Okay, so tutegemee collaboration yote na Niger fulani hivi maarufu au mchipukizi?
Yeah, mtegemee kabisa 100%. 100%. Yoyote nini, cha msingi mtegemee collab na Nigeria ipo.
Ipo eh?
Yeah.
Okay. Sasa tunaingia kwenye sekta ya mapenzi Bright Star. Bright Star, je, una mahusiano?
Yeah.
Maana unaonekana handsome boy jamani.
Kiukweli mimi nina mahusiano, niko katika mahusiano mazuri sana. Lakini niko kwenye mahusiano na muziki.
Okay.
Yeah.
Jamani, kweli? Hasa mfano, twende, unakumbuka hii story ya Baltazar Gonga?
Yeah.
Mfano kama mwanamke wako angekuwa among the ambao wamefilmiwa kwenye hizo video 400 na video yake ikasambaa na ni mwanamke wako, ungeichukuliaje ile swala? Je, bado ungempenda, ungekuwa naye au ungeachana naye?
Kusema kweli sasa kila mtu ana moyo wake. Kama kwa mimi binafsi, kama mwanamke wangu angefilmiwa kwenye ile, mimi kiukweli ingeniuma sana kwanza. Ningeumia sana kwa sababu mapenzi yanauma. Hata kwa watu unaona kabisa, unaona mapenzi yanauma. Kwa hiyo
Sasa mimi ngoja hapo kwenye mapenzi yanauma vipi? Lakini kwa sababu wewe umesema mara ya kwanza hapo, nimesema mfano kwa sababu hapo I'm so sure umerefer labda mahusiano yako ya zamani. Sasa hivi umesema una mahusiano na muziki.
Na muziki.
Sasa mapenzi yanaumaje kama wewe una mahusiano na muziki?
Hata kwa watu unaona, hata kwa mtu rafiki yako unaona kabisa, huyu jamaa hapa anaumia.
Hivi sijawahi kuona mwanaume anaumia.
Wapo wanaume wanaumia sana, watu wanaumizwa sana na mapenzi.
Wapo kweli?
Kwa nafikiri hata sisi nyimbo tunaandikaje? Sio kwamba msanii hata anaandika nyimbo ya mapenzi kwamba analia kwamba ameumizwa. Hapana, sio kila mtu ameumizwa. Mtu mwingine anaona kwa mtu ndo anakiwasilisha.
Okay. Sasa ingekuwa wewe ingekuwaje?
Kwa mimi wanavyojijua mimi kwanza, nisingeendelea na mahusiano na huyo mwanamke.
Kweli? Hivi unajua kuna wanawake wengine wanapenda tu, yani unaweza ukakuta mwanamke anakushawishi uwe kwenye hiyo situation. Unajua ushawahi kukutana na wanawake wa aina hiyo?
Anakushawishi kwenye situation gani?
Mrekodi? Wapo wanawake wa aina hiyo.
Ya, wako ndio, sikatai wako.
Sasa mbona unasema huwezi?
Lakini sasa kwenye video 400 na wewe upo.
Sasa hawakutegemea hizo video, hakutegemea video ivuje, imekuwa bahati mbaya.
Naelewa, lakini sasa bora hii ufanye vitu nisijue kuliko tena ije kuonekana tena public kwa watu. Watu wanakuwa wanakuchukuliaje sijui. Kwa mfano ukiendelea na mahusiano na huyo mtu, kuna namna watu wanakuwa wanaanza kukuongelea vibaya.
So wewe unajali sana maneno ya watu kuliko mpenzi wako.
Sijali sana maneno ya watu, of course na mimi mwenyewe siwezi kuendelea na mahusiano na huyo mtu. Kwa sababu hapo tayari kasha kucheat, maana yake hakupendi.
Kwani wewe hujawahi kumcheat hata mpenzi wako hata mmoja?
Kama nilivyokuambia na mahusiano na muziki, sina sijawahi kucheat muziki kwa kweli. Naupenda sana.
Okay. Ni vitu gani ambavyo wanaume hampendi wanawake wakifanya? Yaani ni vitu gani especially kwenye mahusiano?
Sasa hapo nijizungumzie nini au nizungumzie wanaume wote?
Wote, wanaume wote in general.
Kwanza sisi wanaume hatupendi mwanamke ambaye anachangamkia changamkia kila mtu yani. Sasa wanaume, yani uchangamkie wanaume wenzangu kukutana na marafiki zangu labda wanawachangamkia sana. Sisi hiyo si hatupendagi. Kama mimi mwenyewe sipendi kabisa yani changamfu changamfu yani unakuwa
Sasa ikitokea labda rafiki, yani mpenzi wako marafiki zake ni wa kiume kuliko wanawake, inakuwaje?
kwa vile mimi sija experience kwa kwenye mahusiano nashindwa kuelewa nilizungumziaje hilo, lakini inakuwa ngumu kidogo.
Yaani unaona mwanamke ana marafiki wengi wa kiume kuliko wa kike.
Ndio, wapo. Wapo. Kwa sababu unakuta sometime wasichana wengi wa kike ukiwa nao wengi wanakuwa ni wanafiki. Kwa hiyo most of the girls wana prefer kuwa na rafiki wa kiume kwa sababu wanaume obviously hawana tabia kuongea sana. Yani hivyo.
Huyo rafiki wako wa kiume huyo usiku ukiwa na stress ndo atakuwa mpenzi wako huyo. Kwa sababu mimi kwa ninavyojua mahusiano mtu huwezi ukawa yani bila ukaribu. Ukiwa mpo karibu sana mahusiano yanaanza kujengeka hivyo.
Okay. Okay, sawa. Okay, swali langu lingine linakuja. Wewe kama msanii, unaweza ukaelezea nini jamii kuhusu situation ya wasanii ambao hawaaminiki kwenye mahusiano, especially yani unakuta msanii wa kiume anakuwa in a relationship labda tu na msichana yote wa kike kutoka chuo au wapi, at the end of the day huyo msichana anakuwa na unaona anatumika at the end of the day kwa sababu ya status ya msanii. Wewe kama msanii wa kiume unaweza kusemaje kuhusu hilo?
Unajua kwa sababu gani watu wanafikiria au wasichana wengi wanafikiria hivi? Kwa sababu wanajua kwamba msanii anapendwa sana na wanawake. Kwa hiyo wanakuwaga kwenye hiyo situation kwamba mimi pia nichezei kweli, kwa sababu wanajua msanii anapendwa sana na watu wengi. Lakini mimi sitaki kuamini kama wasanii wote ndio wako hivyo. Hapana. Hiyo ni tabia tu ya mtu. Yeah.
Okay, sasa Bright Star, ingekuwa wewe umeambiwa uchague kati ya wanawake mastaa hapa Tanzania kudate nao, ungemchagua nani?
Kwa mimi napenda kidogo mahusiano yaliyochangamka changamka. Ningemchagua Gigy Money.
Gigy Money kweli?
Yeah.
Na ile sauti yake ungeweza kweli?
Sasa ndo sauti.
Akikwambia baby asubuhi anaamka na sauti ya kiume baby, vipi?
Sasa ile ndo sauti ya mahaba ile inaitwa low, ile inaitwa low ile ya chini.
Utaweza kashikashi za Gigy jamani, utaziweza?
Of course kama nilivyokuambia napenda mahusiano yaliyochangamka.
Yaliyochangamka kivipi? Hebu hapo kwanza tuweke wazi tujue, maana mapenzi yaliyochangamka yapo staili nyingi.
Kama hivyo.
Unaweza ukawa mtu uko kimya, yani uko low key. Mfano kama mimi unaweza kukuta niko low key, lakini mtu wangu atajua kabisa mapenzi yamechangamka, yeye anajua ki style gani. Sasa kwa hiyo style unavyosema kwamba Gigy kachangamka kivipi? Kwa sababu ya character yake, attitude yake au vipi?
Karakta yake, attitude yake, hivyo Gigy ni mtu fulani anaweza kukuta sehemu vibe nini, si unajua zile. Yeah.
Ushawahi kukutana na Gigy?
Of course nishakutana naye.
Wapi mlikutana?
Nakumbuka mara mwisho nilikutana naye alikuwa sikukuu ya Halo ile. Element.
Okay, Elements. Ilikuwaje kwaje? Hebu tupe umbea kidogo na Gigy ilikuwaje?
Of course tulisalimiana tu hi nini. Alafu then mimi nilikuwa naondoka yeye anaingia.
Hajawahi kukutafuta labda nimekupenda nini? Kweli? Na wewe hujawahi kumtafuta?
Hapana. Hapana.
Jamani, mtafutane basi. Mtapendezeana. Okay, sasa kuna swali langu lingine moja hivi. Mashabiki wengi sana wamecomment hiyo kuhusu wewe na Dvoice kwamba wewe ni bora kuliko Dvoice. Je, wewe ushawahi kuwasiliana na Dvoice kwenye kazi zako za muziki?
Of course ukiangalia hata kwenye account yangu kuna clip Dvoice kafanya nyimbo yangu. Dvoice mimi ni mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, mtu ambaye tunashirikiana kwenye mambo mbalimbali. Ya, tunaongea.
Ndio.
Yaani ni watu wa karibu, ni marafiki. Yeah.
Je, hiyo comment ya shabiki kwamba anasema wewe ni bora kuliko Dvoice, wewe umelichukuliaje?
Kwa yeye mtazamo wake yeye ndo ameona hivyo.
Sasa mwisho wa siku ikatokea wewe umesajiliwa WCB. Alafu mwisho wa siku at the end of the day ukajikuta uko juu ya Dvoice. Wewe unadhani relationship yenu itakuwa kama zamani?
Mimi nafikiri hivyo kwa sababu kwanza hata ukiangalia Dvoice anafanya muziki tofauti na unaofanya mimi. Kwa hiyo hata hivyo hatuwezi tukawa hivyo. Yaani hauwezi ukatushindanisha kwa sababu yeye anafanya muziki yake Bongo Flava, anafanya singeli, lakini mimi sijawahi kufanya singeli, nafanya muziki mwingine. Mimi nahisi uhusiano wetu bado utakuwa poa.
Itakuwa poa.
Yeah, sana.
Okay, labda wewe unadhani kuwa kwenye lebo maarufu au lebo kawaida ndo mziki wako utaenda? Maana naona wengi wamecomment sajiliwa WCB, sajiliwa WCB ndo utaonekana zaidi, ndo utaonekana zaidi.
Hivyo what do you think about that? Kwamba ukiwa kwenye lebo ambayo inajulikana zaidi ndo nyimbo zitaenda au kwa sababu we know kwamba Nandy yupo kwenye African Princess label na amemsajili Yami. Lakini bado they are growing. Lakini wengi wanakusuggest wewe uende WCB. Yani inakuwa ni kwa nini?
Mimi nafikiri ukiwa kwenye lebo yoyote ile ambayo inajua biashara ya muziki, inajua kuwekeza kwenye muziki, unaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani nasema hivyo? Wamesema hivyo kwa sababu WCB ni lebo ambayo inawekeza, inaweka hela. Lakini lebo yoyote ile inaweza katoa msanii mkali na akawa maarufu. Lebo yoyote. Kwa sababu tu ikiwa inajua biashara ya muziki.
Ndio.
Yeah, msanii unaondoka.
Sasa tunajua wewe umesajiliwa na Ayoliza chini ya Gogumaga.
Yeah.
Gogumaga.
Gogumaga.
Gogumaga. Ah, jina hilo Gogumaga kwanza limetokea wapi?
Yeah.
Gogumaga.
Gogumaga maana yake ni kitu kisichoeleweka.
Okay.
Yeah.
Okay, tumeona Ayoliza akakusajili Gogumaga Music. Ikatokea sasa Chibu akavuta mkono akataka kusajili WCB. Wewe relationship yako na Lizer itakuwa the same? Maana kumbuka Diamond pia ni bosi wake Lizer kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wanafanya kazi nyingi pamoja.
Nyingine. Yeah. Kwanza yeye akitaka kunichukua mimi hapo, tafsiri yake ataongea na uongozi, kwa sababu mimi sasa hizi niko under management. Kwa hiyo kama akitaka kufanya biashara mimi ataongea na Lizer, na Lizer hana noma. Ni biashara, ni mambo ya kibiashara.
Na akikupata wewe personal, mambo yakishindwa kuelewana kule itakuwaje? Unaweza ukakuta Lizer akakupenda mwanangu, yani anataka uwe chini ya lebo yake, yani lebo yake ikue hivyo hivyo kama WCB, at the end of the day Chibu kaingia.
Mimi licha ya kuwa karibu na Lizer, sasa hizi bro Lizer amekuwa kama ndugu yangu kabisa.
Okay.
Kwa hiyo hata yeye anapenda kuona mimi nikifanikiwa.
Okay.
Ashaiulizwa swali kama hilo before akasema hata Diamond akimtaka mimi sitamzuia kuchukua, lakini tu atakaa chini watawekeana mikakati.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi sina mashaka kabisa. Yeah. Kwa hiyo hata nikinifuata mimi tena lazima ni kama nilivyokuambia ni kama kaka yangu kabisa sasa hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi siwezi kufanya jambo lolote bila kumshirikisha.
Okay. Okay, sawa. Okay, so una nini cha kuambia mashabiki kuhusu Bright Star? Mashabiki wako wategemee nini? Tumesikia una collaborations kutoka Nigeria zinakuja, kuna ma collaboration kutoka wasanii wakubwa zinakuja, wategemee nini? Eti wakutegemee.
Kwanza mimi napenda tu mashabiki zangu waendelee kunisupport, waendelee kusikiliza muziki, wategemee mambo makubwa kutoka kwangu kwa sababu project zipo nyingi nzuri na zinakuja za kutosha kabisa. Kwa hiyo wategemee mambo makubwa sana kutoka kwangu kwa sababu nimejipanga, yani nimejipanga kabisa, nimejipanga vizuri na nguvu nazo kama unavyoona kijana mdogo bado.
Vizuri.
Kwa hiyo mashabiki zangu wasichoke kunisupport, wazidi kunisupport, wategemee makubwa kutoka kwangu.
Ndio. Okay, labda unaweza ukatuimbia wimbo, labda ukatuchagulia wimbo nzuri. Actually, kuna wimbo ambao nasikiaga Audiomack unajirudia, chukua chukua, hiyo hapo.
Yeah, chukua. Yeah. Basi hamna shida, ngoja niwaimbie kidogo. Eti baby I wanna kiss you. Look into my eyes, I wanna talk to you, you, you. And call me when you need me, I'll be there on your side, oh. Anything I do, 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 do. You know I do for you, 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 you. Oh, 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 oh. I like that ukinikumbatia, ukiwa iko kama unanisubiria, na kama sina kitu unanivumilia. Nobody can take your place, you know. Anything I do, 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 do. You know I do for you, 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 you. Oh, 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 oh. Na kuchukua, wachukuani, wala chukua, chuku, chuku, chukua. Yeah.
Okay, karibu sana tena Manara TV by Star. It was nice hosting you.
Yeah, asante sana. Yeah.
Thank you so much.
Asante sana, nawapenda.